Bismillahi rahmani rahim. Karibuni tena katika kipindi chetu kupitia ukumbi wa Zoom, kipindi ambacho huwa tukizungumzia masala mbalimbali yanayohusu siasa na maisha ya wakazi wa Lamu County. Usiku wa leo tuna bahati ya kumpata mama yetu Mama Esha Nizar. Mama Esha Nizar ni mwanasiasa na ni mwanaharakati wa siku nyingi. Ana tajriba kubwa kuhusu mambo ya kijamii hasa yanayohusu jamii ya Lamu. Jina langu mimi ni Bahsani Darus nikishirikiana na wenzangu dada yangu Muna Abshir na Abdulkadir Muhammad. Tuna furaha kwa kuwakaribisha nyote katika kipindi chetu cha leo, tukitarajia kwamba tutafaidi mengi tutakayosikia kutoka kwa Mama Esha Nizar. Kama ilivyo kawaida, kipindi chetu kina mwongozo na taratibu maalum ambazo zinatupasa sisi kuwaheshimu wageni wote tunaoalika katika mazungumzo yetu, kadhalika kujiheshimu sisi wenyewe. Kipindi hichi kimebuniwa kwa hisani ya ukumbi wa WhatsApp group wa Lamu for People and Progress chini ya super admin Said Istanbul Shal. Taratibu zetu ni kwamba hakuna ruksa ya kuuliza swali wakati wa kipindi cha maswali rasmi kutoka kwa wenye kuandaa kipindi, sababu kipindi hichi kina awamu tatu. Awamu ya kwanza ni ya utangulizi au introduction, ambayo ndio hii imeanza rasmi. Alafu awamu ya pili tutakuwa na maswali rasmi yaliyoandaliwa usiku wa leo tukimuuliza mama yetu Esha Nizar. Alafu awamu ya tatu ni awamu ya maswali kwa wote wanaukumbi walioshiriki. Kwa hivyo kila mmoja atapata fursa ya kuuliza swali lake, ima kwa kuinua mkono, tumpe nafasi ya kuzungumza maswali mawili ndani ya dakika 2, au kuuliza ujumbe, kuuliza swali kupitia chat box, kuandika ujumbe. Bila kupoteza muda tutamkaribisha Mama Esha Nizar kwa dakika zake 2 za kauli ya utangulizi kabla hatujaanza maswali rasmi. Karibu Mama Esha Nizar.
Asante. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kuwashukuru nyinyi waandalizi wa hii program ambayo inshallah itakuwa wenye kuelimisha umma na kutufaidisha sote kwa watu tunayoyapata ndani ya Zoom meeting hizi ambazo mmeziandaa na mkakaa chini mkaona itatufaidisha. Kwa hivyo mimi napenda sana kuwashukuru nyinyi moderators na wale wote waliokuja katika na hii fikra kwamba hii jambo hili likifanywa ni kwa malengo ya kufaidisha jamii zetu. Naam.
Shukran sana Mama Esha Nizar kwa kauli yako hiyo ya utangulizi. Mwenye kuuliza maswali yetu ya leo alikuwa ni dada yetu Muna Bashir, lakini kwa sababu ameshikika na ugonjwa, kwa hivyo mimi nitaendelea kushikilia nafasi yake mpaka wakati awamu hii ya pili itakapokumalizika. Bila kupoteza muda, nikianza rasmi, Mama Esha Nizar, tungependa ujitambulishe, wewe ni nani, umezaliwa wapi, kwenu ni wapi, umekulia wapi, umesoma wapi, tajruba yako ya maisha ni ipi? Kwa ufupi, Mama Esha Nizar ni nani? Tunaomba utufahamishe tafadhali.
Naam, asante. Esha Nizar ni mtoto ambaye ni tutasema mtoto wa Kibajuni na mtoto Mwamu. Babangu ni Mwamu na mamangu ni Mbajuni, na mimi nilizaliwa Rasini na alafu nikakulia Lamu. Nimesoma nursery school ya Lamu, nikaenda primary ya Mkomani, alafu nilipofika standard 3 tukahama Mombasa, mimi na mamangu na ndugu zangu wengine. Kwa hivyo nikaendelea Mbaraki Primary School na nikaendelea nikaingia Coast Girls High School, nikamaliza Coast Girls High School na nikaweza kuitwa kwa KMTC Nairobi branch ya Karen College, nikafanya nutrition pale, na nilipomaliza nutrition nilipata bahati, ilikuwa Amref Ndio zinaanza kuanzisha kozi zile za TOT na FOT. Kwa hivyo sisi tulikuwa the early TOT trainers, nikawa trained by Amref, nikawahi kutumikia Ukwala Mission Kisumu. Nikatoka Ukwala Mission nikapostiwa Coast General. Mwanzo nilipostiwa Mandera, lakini nashukuru wakati huo alikuwa Mheshimiwa Chaba ameingia, nikamuomba akanisaidia kupata transfer, nikaenda Coast General, nikafanya kazi Coast General different wards, alafu nikapata bahati, kulikuwa kunatafutwa nutrition ambao wataenda Saudia kwa nurse, nutrition na teacher. Kwa hivyo nilipata bahati mimi kama mmoja kuwa nutrition na nikaenda nikafanya Saudia kwa King Faisal bin Abdurrahman kama nutritionist, wasavu watoto wake wawili walikuwa diabetic wadogo. Niliishi Saudia almost 5 to 6 years, alafu nikaweza kurudi nikimaliza contract yangu na nikarudi Coast General. Nilifanya kazi Port Reitz, Chuda Hospital, alafu pia nikaongeza masomo yangu ya Food and Beverage Sales and Service Management, na baada ya hapo nikaamua kutoka kuangalia green pasture kwengine, pesa za government nikaona hazinitoshi. Kwa hivyo nikaenda Dubai. Dubai ni katika hali ya kutafuta kazi, mimi kama Esha Nizar niliwahi kuserve as a security kwa miezi 8 before getting my career. Nikafanya security worldwide, alafu walipoona zile pepa zangu wakawa impress, nikarudi kwa food and beverage as a food and beverage manager, nikatumikia pale, alafu nikawacha, nikawa na my free visa, nikawacha Worldwide, nikaingia Dr. Nutrition ambao wana deal na supplements, nikafanya kazi kuitwaje hizi nyingine, kituo cha Sharjah Kuwait Hospital kama volunteer kwa counseling. So nikawa nafanya a lot of counseling kwa locals. So katika ile hali ya kufanya ile kazi nikapata kazi as a food and beverage manager Four Star Hotel, Phoenicia Hotel as a food and beverage. Nikafanya kazi Phoenicia, alafu nilipokuwa Phoenicia Hotel wakataka kuiuza ile hoteli. Walipotaka kuiuza wakawa wanatafuta investor ambaye atachukua ile hoteli, na by good luck nikawa one of the investor, nikaweza kuichukua ile hoteli. So nilikuwa mwanamke wa kwanza ama Mkenya wa kwanza kufungua hoteli Dubai, na nikafungua restaurant ambayo ilikuwa kwenye Four Star Hotel na nikiwa na employees almost 31 employees, na Mwenyezi Mungu akaniwezesha nikaweza pia kufanya kazi ya gemstone. Nikawa nafanya kazi ya gemstone, nimewahi kufika Zaire kutafuta mawe almasi. Nimewahi kufika Rwanda, nimewahi kufika Uganda, nimewahi kufika Dar es Salaam kwa sababu ya kazi ya mawe, mpaka ilipokuwa kidogo naona kuna mambo ya insecurity na mimi ni mama, ikanibidi nitoke kwenye hiyo line. Kwa hivyo nikatumikia as a food and beverage manager na restaurant yangu mpaka 2011. 2011 mamangu akashika sana marehemu na akawa diagnosed kama akona Parkinson. Kwa hivyo hiyo ikanifanya kabla ya kufungua ile hoteli ya kwanza ilikuwa ikiitwa Phoenicia Hotel, alafu pia nikafungua another restaurant ambayo ikiitwa Square One, ilikuwa Gargash Center. Ile kulikuwa na wafanyikazi 31 na ile nyingine ilikuwa na wafanyikazi 16. Kwa hivyo 2011 ikanibidi nirudi Kenya kwa sababu ya mama. Kwa hivyo nikarudi Kenya 2011 na pia Dubai niliwahi kufungua catering service, Swahili catering service. Kwa hivyo nilikuwa na hoteli na nilikuwa pia nikipractice catering services nini as my own company. Kwa hivyo nikarudi zangu Kenya 2011.
2011 nikakaa nikawa naona kama nimechanganyikiwa, sijui nifanye nini, na nikahamia Likoni, Shelly Beach. Baada ya kuwa nimejenga pahali pangu na ile premises ilikuwa ni kubwa, nikaamua nijenge another bakery pale. Kwa hivyo nikajenga bakery na nikafungua mini bakery pale, pia nikafungua catering services tena ambazo zinaendelea na zinashikiliwa na hiyo line. Kwa hivyo nikafanya kazi 2011, 2013 nilipiga kura Mombasa, lakini baada ya kuja Lamu, kuja Kenya na kuona zile hali na hii katiba mpya na ikanipa ushawishi, kwa nini na mimi nisiweze kurudi kwetu nikatumikia jamii yangu na nikaingia kwenye uongozi. 2014 nikaja Lamu na nikaamua moja kwa moja kwamba mimi nataka uongozi, na nikaamua na nikaingia, ambapo ilikuwa breaking the ice sio rahisi kwa sababu watu hawanijui, wale waliokuwa wakinijua wamenijua kwa udogoni, wengine tulionana nasari, na nilipokuwa nikija Lamu naja kama mgeni kumwangalia marehemu baba, kuangalia ndugu zangu, kwa hivyo nikitoka nikaenda zangu. Kwa hivyo nilikuwa sina ile ninio sana. Kwa hivyo watu wengi walisema huyu ni mgeni, huyu si kwao, huyu ni nani. Kwa hivyo nikang'ang'ania uongozi wa 2017, 2014 nilikuwa ground. Wakati huo ilikuwa tunashindana na Honorable Ruwaida, Honorable Shakila, Honorable Marubu, Honorable na mimi na Maria, tulikuwa watano 2017. Alhamdulillah, Ruwaida akachukua, Honorable Ruwaida akachukua, na mimi hilo halikunifanya kwamba nikimbie, bado nikaendelea kutafuta uongozi, nikaendelea kufanya kazi, na hiyo kwa ati nimeshindwa ikanipa motisha sasa zaidi ya kutaka kufanya kazi ya jamii. Kwa hivyo nikaanza harakati zangu za kijamii mimi mwenyewe. Ile 2019 wakati COVID ilipokuwa imeingia na imepiga, sisi tukaweza kufungua kituo chetu cha mayatima Markaz Aisha ambayo iko Mjana Heri na ambao tuko na takriban mayatima 30 wanaume. Nikaanza harakati za visima, nikaanza harakati ya kujenga misikiti, nikaanza harakati za kushika orphans on different perspective, kupeleka vigari na nini, lakini ilikuwa sifanyi kwa minajili ya siasa, nilikuwa nafanya kwa minajili yangu mwenyewe zile harakati ambazo nazitaka pale ground. Ikaja 2022 ambapo nilikuwa bado nataka uongozi, lakini hapo pia na marehemu mamangu ndo alikuwa ameshikika sana. Kwa hivyo siasa ilikuwa kwangu ni ngumu sana. Nikionekana wiki moja Lamu, miezi 2 sionekani, nikionekana siku 3 Lamu, hivyo mpaka wengine wakasema nimeamua nika step down, wengine nimenunuliwa, lakini ilikuwa very difficult time 2022 kufanya siasa, na siasa ikafanya August, marehemu mamangu akaondoka Disemba. Kwa hivyo baada ya kumzika marehemu mama, moyo wangu ukaniambia rudi Lamu sasa ukakae ili ujue jamii yako zaidi. Kwa hivyo 2023 mimi nikahama Mombasa. Watu wakashangaa wenda wapi, lakini nikaja zangu Lamu. 2 years sasa niko mashinani kabisa, niko kwetu Lamu, na nafurahi zaidi kwa sababu nimeweza kufanya kujua jamii yangu zaidi. Kwa hivyo huyo ndiye Esha Nizar. Nikaijoin Chamber of Commerce as one of the directors. Sasa hivi ni am one of the directors wa Chamber of Commerce katika 11 directors. Nikafungua mini bakery yangu, nikaendelea na harakati zangu za kijamii.
Asante sana Mama Esha Nizar kwa maelezo hayo mapana na marefu. Tukisonga mbele, maudhui yetu ya leo anwani yake ni kuvunja vizingiti, kuwezesha jamii ndogo ndogo kupitia umoja wa malengo.
Naam.
Kuna maneno matatu hapo ambayo ama kuna mambo matatu ambayo yametajika katika anwani hii, tungependa tufafanulie kidogo.
Naam.
Ya kwanza ni kuvunja vizingiti, alafu ya pili twapenda uzitambue hizi jamii ndogo ndogo ambazo umezikusudia ni zipi, na ya tatu utufahamishe kwamba hizi jamii zitawezeshwa kwa namna gani au kwa njia zipi. Kwa hiyo tuanze na ya kwanza, Huku kuvunja vizingiti umemaanisha kitu gani haswa maana ya kuvunja vizingiti?
Naam, mwanzo nataka tuangalie tuliposema kwamba kizungu tunasema empowering minority communities, kuvunja vizingiti na kuwezesha jamii ndogo ndogo. So mwanzo tuzielewe hizi minority ni kina nani, tunamaanisha nani hawa tukizungumza minority, no, ndio tuweze kuifahamu zaidi. Minority ukiangalia Kenya, minority ni wametambulika ni karibu takriban tribes 21 ambazo ziko kwenye minority groups, na tukiangalia kaunti ya Lamu tuko na minority groups ambao ni sisi Bajun, we are minority groups, na Awir na Boni na Dahalo, ambao ukiangalia hawa hizi minority ni minority Kenya, lakini sisi si minority Lamu. We are the majority in Lamu, lakini we are the minority in Kenya. Na minority kwa jumla wote Kenya nzima wana suffer similar problems. Hata sisi kama Lamu minority zetu zina suffer same problems. Na tukiangalia kama problem ya kwanza ambao tuna face sana ni changamoto gani ambao sisi sana tunaiface kama jamii za ninio, na tukisema mambo ya empowering ni vipi minority groups utaziona, tuseme mfano kama Boni, Waboni. Mimi katika zile project zangu moja ambazo nazifanya ni Boni projects ambazo nilizianza wakati wa Ramadhani walipokuwa tumeonyeshwa wakila zile koko, ikanivutia sana, nikawa ni ile ushawishi kuona watu wanakula mpaka koko. Mi mwenyewe nilikwenda Ramadhani mpaka Boni na nikasikitika, huwezi kufikiria pahali kama Basuba ward ni ward ambayo imepata independence, utaona ni kama hawako Kenya kabisa, hawako. So tukisema tunavunja vizingiti kwa jamii ndogo, ni mambo gani tutazifanya kama sisi jamii ndogo tuweze kuja kwenye malengo yetu ya umoja na wa dhamira, unity of purpose, umoja wa dhamira. Sisi tutafaidika vipi? What can we do to help these minority groups, to empower them? Tutafanya nini kama watu? Kwa hivyo hiyo ndio topic yetu ambayo tunazungumzia leo katika kuvunja vizingiti kwa jamii ndogo. Question ya pili umeniuliza nini, Dr. Bassem?
Samahani, ushatutambulisha hizo minorities ama jamii ndogo ndogo ni zipi? Sasa tungependa ututambulishe, yani sasa, yani wataka kuziwezesha juu ya kitu gani kabla hujatutajia vizingiti, yani wataka kuziwezesha hizi jamii ndogo ndogo, kuziwezesha katika mambo gani na kivipi?
Naam.
Naam.
Naam. Jamii ndogo, kitu cha kwanza ambao twafaa tuziwezeshe ni elimu. Tuwape jamii ndogo elimu, wapate fursa ya kuwa na elimu. Jamii ndogo nyingi wanakosa elimu, ukosefu wa maanake, hizi ndio challenge ambazo jamii ndogo tuna face. Mwanzo ni elimu. Unaona hizi miundo msingi, unaona kama hizi tuseme hiyo Basuba, tuseme kama Wabajuni sisi hizi elimu, muundo msingi ni vitu ambazo tumezikosa kama jamii ndogo. Kwa hivyo ni kitu gani kitatufanya sisi kufanya hini kuvunja hizi baria? Mwanzo ni kuwezesha tukuwe na elimu kama jamii, tuwezeshe pia jamii zetu tunasuffer political marginalization, ambazo hizi mtu akipawa elimu ya kutosha, akiwa ana uzoefu, awe anaelewa haki zake, vitu kama hivi, basi hizi jamii ndogo zitakuwa zimepanuka. Ukiangalia mwanzo, tuanze na political marginalization ama tuanze na elimu. Vipi tutawezesha hizi jamii zetu ziwe zitakuwa na Kwenye ukosefu mwanzo wa changamoto, twende kwenye ukosefu wa elimu. Utaona vijiji vidogo vidogo kama hizo Basuba, utaona hazina elimu, hazina barabara bora, hazina masomo mazuri, hawana walimu wazuri. Kwa hivyo kama jamii imekosa elimu, ina maana jamii iko kwenye giza. Ikiwa jamii hawakusoma, hawawezi kuwa wenye kutaka mambo makubwa. Hata mtu akitaka kuwa kati ya maamuzi, wao hawaelewi yale maamuzi. Kwa hivyo mwanzo, kitu cha kwanza ni kuwapa elimu ile jamii ndogo. Jambo la pili ni kuwezesha jamii ndogo kwenye uchumi. Namna gani tutawezesha wenye uchumi hizi jamii ndogo? Kama sisi ambao tuko kwenye Chamber of Commerce na mashirika mengine ambao mengi yako, hizi jamii ndogo ndogo tunazi empower mwanzo, tunawamentor. Baada ya kuwamentor wale wa ninio, tunawawezesha kwa kuwapa loan ndogo ndogo, hata kama ni shilingi 15,000, 20,000, lakini hizi jamii ziweze kuvunja vizingiti kwa kufanya biashara ndogo ndogo ili waweze kujisimamia wenyewe. Ushanifahamu? Kwa sababu mtu kama hana pesa yake mwenyewe hawezi kuwa na uamuzi. Alafu pia utaona hizi jamii ndogo zinakosa uwakilishi. Jamii ndogo sasa, sisi sasa tunakuwa ni jamii ndogo kwa Kenya, tunakosa uwakilishi, na hili ndio jambo kubwa sana. Mimi husisitiza nikisema saa zote, sisi hukosa uwakilishi, na wala tukisema kwamba sisi tupigania unity of purpose kwa uwakilishi wetu, hatuzungumzii mambo ya ukabila, hatuzungumzii mambo ya ukabila kabisa, lakini tunazungumzia ile kitu ambayo tunakiita political marginalization. Ikiwa sisi tutakosa uwakilishi wetu, ukiangalia kama makabila mengine makubwa, tuseme Mount Kenya, wako na wawakilishi wao kama 67 ama 78 ambao wako kwenye national, ambao wao wanawafanyia maamuzi ya mambo yao. Lakini sisi jamii ikiwa hii zile ni 78, alafu na hizi zetu ambazo ni sita ambao ni governor na MP na women rep na senator na MCA, sisi minority tukiwa hatutakuwa hakuna kushikana na kuweza kuzipigania hizi political marginalization tukajitoa, ina maana kama jamii tutaangamia, na kwa sababu kuna jamii nyingi ambazo zimeangamia tayari. Tuangalie kama Rendille, Rendille ilikuweko na sasa hivi ni minority, wamemezwa na Wasomali. Tuangalie kama Burja, tuangalie, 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 kuna minorities wengi wamemezwa. Na Lamu, sisi kama minority, ikiwa tutakuwa hatukai chini na tukajiangalia na tukaja kwamba tu break zile barriers vizingiti, kuwezesha famili zetu zikue, ziwe na uwezo, ziwe zaweza kustahamili hivi nini, tuchukue hizi political power zetu na tutoke kwenye marginalization ya politically, basi sisi tutakuwa tumepotea. Kwa hivyo uwakilishi wetu ni mkubwa sana na ni muhimu sana, na wala si ukabila. Haiji kwamba sisi tunafanya ni ukabila, bali ile unity inatufanya sisi ile manake wewe ukikosa uwakilishi wako wewe ndio umekosa kila kitu. Ikiwa wewe huko kwenye ile meza ya uamuzi ya kuamua, basi itakuwa imekukosesha kila kitu. Na kitu kingine ambacho sisi tuna face kama minority na ambapo lazima tu empower ni land insecurity. Unaona land zetu kwa kuwa sisi ni kidogo, na kama watu wanakuja wanatumiza, ina maana hizi land zetu zitapotea kiholela holela. Moja wapo ni kama Boni. Boni ardhi zao zimeenda zikitukuliwa zikitukuliwa na zazidi kupotea. Alafu kuna poteza kwa utamaduni wetu, ndio lazima tu empower. Ikiwa sisi wenyewe minority power, ina maana tamaduni zetu pia zitapotea, zitakwenda, kwa sababu watu watakuja watuongoze ambao hawajui desturi zetu, hawajui mila zetu, hawajui kitu gani, hawajui dini yetu. Kwa hivyo hizi zinatufanya pia kama minority, ikiwa we are not going to empower ourselves, hizi challenges kama hizo zitapotea. Alafu kuna ubaguzi wa kudhalilishwa ambao discrimination ile ambao sisi tuna face prejudice. Unaona tunakuwa kama brainwash.
Watu wakituambia, unaona makabila mengine wana ma PS, wana ma CS, watu wanaona ni very normal, makabila mbalimbali, lakini sisi tukiwa na mmoja tunaona kama ni favor tumefanyiwa, si haki yetu. Na ile brainwashing kwamba tunaambiwa kwamba Waswahili ama Wabajuni ama Wacoast mpaka nazi zianguke ndio wao watukue. Wakati walipokuwa Mpeketoni walisema wanataka matingatinga, hawawezi kulima. Yaani hizo tumetiwa kwenye akili zetu mpaka tukaona kama sisi hatujiwezi. Kwa hivyo kama jamii ndogo lazima tujikusanye na tuweze kuwa na elimu na mentorship. Unaona, tuweze kumenta, tumenta wanawake, tuweze kumenta vijana wetu, tuweze kumenta in different level, tuweze kuwamenta in leadership, kwamba wao wajitokeze na kutoa sauti ya uongozi na kudai zile haki zao. Tuweze kuwamenta kwamba wao wajiweza. Hakuna mtu atakuja hapa awape shilingi 200 ama 300, lakini wajue kwamba ile ni haki yao, na wakiwa kila mmoja amejiwezesha, kwa sababu biashara hatuwezi kuanza na biashara ya ng'ombe tukaanza biashara ya kuku. Unaona, lazima uanze kidogo. Kwa hivyo utaona kunao mashirika ambayo yanatoa pesa mbalimbali, kuna chemba, kuna makundi mbalimbali ambao wana finance. Kwa hivyo sisi kama jamii ndogo lazima mwanzo tuweze kusapotiana, tuwe watoto wetu wamesoma, watu wetu wamesoma, wanajua haki zao, tujue hawa watoto wetu tumeiwa empower, wana makazi madogodogo ambao wengine ni sarmala, mwingine ni dukani, mwingine, lakini hizi biashara tuweze sisi wenyewe kuzishika na kuzifanyia kazi kama jamii ndogo. Ndio sasa utakuja ile unity of purpose, kwa sababu twajiweza kujiendesha kama jamii ndogo. Naam.
Asante sana Mama Esha kwa maelezo hayo. Umetaja mambo mengi sana ambayo ndio changamoto ambazo zimekumba hizi jamii ndogo ndogo. Umetaja elimu, umetaja uchumi, umetaja uwakilishi, ardhi na kadhalika. Sasa tutapenda utufahamishe hivi vizingiti ambavyo vinafanya hizi jamii ndogo ndogo zisiweze kufikia malengo yake katika changamoto hizo ambazo wamezitaja au katika mambo hayo muhimu ya msingi katika jamii kuyafikia. Hizi vizingiti haswa ni gani? Hebu tutajie tafadhali.
Vizingiti ambazo zinatufanya sisi tusifikie malengo yetu.
Naam, ndo tuzivunje.
Vizingiti tuzivunje mwanzo ni kusomesha watoto wetu. Nimesema elimu, vizingiti cha kwanza ni elimu.
Okay.
Unaona, kitu cha kwanza, kizingiti cha kwanza nimezungumza ni elimu. Sisi kama tumesoma na kujua zile haki zetu na watoto wetu wamesoma na wanaelewa. Kwa hivyo mwanzo ni watoto wetu tuweze kuwasomesha, tutavunja vizingiti.
La, labda la, labda ni reframe swali langu Mama Esha.
Mbona ni kama walirejelea the same, maana yamefanana.
Eh, labda ni reframe. Okay, tumetambua kwamba kuna haya mambo ambayo hizi jamii ndogo ndogo hayana nafasi kubwa kuyafikia kama jamii nyingine.
Naam.
Sasa zile sababu ambazo zafanya hizi jamii ndogo ndogo zisifikie haya malengo mpaka yakaweza kutatua matatizo kama hayo, matatizo ya ukosefu wa elimu, okay, ukosefu wa elimu za kusomesha. Lakini sasa ni jambo gani ambalo lafanya hizi jamii ndogo ndogo zisisomeshe watu wake au zisiweze kusomesha watu wake inavyostahiki? Sijui umelifahamu swali langu, kwa sababu tunavyotambua sisi skuli ziko za serikali, ziko za private. Sana sana katika vijiji huwa ni za serikali, na serikali labda imejitahidi kuweka skuli katika kila maeneo. Sasa ni kwa nini hizi jamii ndogo ndogo zikawa elimu kwao ni challenge kubwa mpaka kufanywe mipango, kuwekwe na mikakati ya kuweza kuzifanya zipate elimu bora kama jamii nyingine?
Kitu cha kwanza unaona serikali ime neglect hizi minority areas, na mimi nitapeza kama kubase kwenye ninio hizi remote areas wamezi neglect.
Naam.
Hata tuseme wakawa watapata elimu, sio elimu bora. Pahali hapana taa, pahali hapana barabara, pahali hakuna insecurity, hata ni mwalimu gani atakwenda?
Na utaona hata hizi shule zikifunguliwa, mara nakumbuka kama Boni mara iko mara zimefungwa, na walimu wenyewe wakienda pale mara hawakai kwa muda, wanaondoka. Baada ya muda unasikia wanaondoka, kwa sababu hakuna barabara, hakuna taa, hakuna maji eh. Serikali pia inawa neglect kwa sababu ya nini? Nyinyi mko mbali, wanawasahau kwa kuwa kwanza nyinyi wenyewe hamuko hasa kwenye uamuzi, hamuko kwenye table ya uamuzi. Hata watu wakiamua ile keki, nyinyi hamupo, mko mbali, hamupo, presentation yenu kwenye bunge hamupo. Sasa uamuzi kwamba nyinyi mwataka jambo gani, mwataka jambo gani, itaamuliwa vipi? Eh. Kwa hivyo kitu cha kwanza, kuna ile nyinyi mumekuwa neglected na government wenyewe imewa neglect kwa umbali wenu, kwa uchache wenu, kwa representation yenu hamupo. Kwa hivyo nyinyi mumesauliwa kabisa, hamumo. Na wale ambao wanawafanyia maamuzi hawawafanyii maamuzi kwa kile mnachokitaka nyinyi, kwa kile mnachoona kwamba ni sawa. Tuseme, nakupa mfano leo kama Lamu tuko na viongozi wetu wa juu. Kiongozi huyo huyo ambao tumemtegua ajua mambo ya uvuvi, ajua shida ya mvuvi, hajui, ajua sasa hivi maji yako vipi ama ni shida gani mvuvi wapata, hajui. Ajua hali ya mboni kule alivyo, mboni waishi vipi, shida zake, anachokitaka nini, kwa sababu culture zetu na nini haziingiliani. Ushaona? Kwa hivyo kitu ambacho sijui, naona kama hii question umeiregelea, maanake ile mara kwanza naona tumezungumzia changamoto za ninio vigezo, changamoto za vizingiti, na sasa tunazungumza kuvunja vizingiti ambao ile changamoto tumesema ni elimu na uwekezaji wa uchumi na uwakilishi kwenye changamoto na kuja pamoja zile jamii ndogo ndogo zote kuungana kwenye changamoto.
Naam.
Alafu sasa hivi naona hiyo question kama imeingiliana.
Ya, samahani, samahani Mama Esha, samahani sana, labda ni mimi nimeshindwa ili swali kukuuliza inavyostahiki ama nimeshindwa kukuelewa kiasi fulani. Unajua tukizungumza matatizo, mi najaribu, samahani, ngoja dakika moja, najaribu kufikiria haswa kiini cha matatizo kiko wapi, kwa sababu ukisema serikali imetu neglect, sasa hapa itabidi tufikirie kivipi, kwa sababu twajua sisi tuna wawakilishi ngazi tofauti katika serikali, tuna machifu, tuna ma MCA, tuna wabunge, tuna women rep, tuna senators, tuna mpaka governors, unaona.
Maana kwanza Naam, naam.
So tuna wawakilishi tofauti katika ngazi tofauti za jamii.
Support.
Sasa ukisema serikali yani imetu neglect, yani mimi sijafahamu ni serikali viongozi ambao ni wawakilishi ama ni serikali kuu ya taifa ndo ime neglect hizi minorities, na kwa nini serikali kuu ineglect hizi minorities wakati wana wawakilishi wao wa kuwapelekea matatizo na kujaribu kuyatatua matatizo yao?
Very good. Sasa nitarudi pale nikijibu hii question. Tumesema katika changamoto, nimesema moja, ndo nirudi hapo ndo ije kwa nini ime neglect. Tumesema political marginalization, sawa? As number one.
Sana.
So political marginalization, ikiwa sisi hatuna uwakilishi wetu, huyu mwakilishi ndio anaenda kwa national government, akaenda akatutetea, sawa? Sasa huyu mwakilishi tuliompeleka akienda kwenye national government hatutetei, tumepata. So serikali ndio itakuwa imetuneglect kwa sababu sisi wenyewe hatukupeleka wawakilishi as minority, tumeshindwa kupeleka wawakilishi wetu wa kutu present sisi kama minority, kwa sababu kama minority leo ikiwa mpaka sasa kutoka 1963 Kenya ipate independence na mpaka leo Boni kutoka Kiangwe mpaka Basuba mpaka Mangai mpaka Milimani mpaka Madina kuwa hakuna barabara, what are we talking about?
Si tuko naye senator, sio? Si tuko naye governor, tuko naye MPs, tuko naye MCAs, lakini mimi nazungumza kwa nini iwe hivyo ikiwa bado tunakuwa neglected. Tunamwona Honorable Ruwaida hupigana na kuvuka, naona juzi clip yake akizungumza yule kwenye budget, anamwambia atatoa maji kutoka sijui wapi mpaka Lamu East, na yeye anamwambia it is impossible, maji lazima Tana River ndio karibu huko, utavuka uvuke uvuke mpaka haiwezekani. So unaona sasa, yeye as minority yuko pale amesimama. Ingekuwa si yeye yuko pale kwa sababu anaijua ile area, si ingekuwa inaonekana hivyo? Ni sawa. Kwa hivyo sisi as minority lazima tuwe na watu wetu ambao waelewa zile shida zetu na wanaweza kwenda national wakatutetea. Bila hivyo national inatu neglect, na ndio maana unaona mpaka sasa as minority tunakuwa neglected. Skuli hata hizo elimu ambazo tunazungumza, je, yale mashule yaliyoko kule kwenye jamii kubwa na huku kwetu sio sawa pia. Mimi nitazungumza bado kwenye Boni kwa sababu ni afadhali Bajun kidogo kushinda Boni. Boni kuanzia Kiangwe, mtu asubuhi watoto wanatoka in 151 household hakuna vyoo, vyoo ni viwili. 151 household, vyoo viwili. Wakitaka kuoga watoto hakuna maji, asubuhi wanateremka baharini wakaoge. Kwa hivyo ukiangalia uso mweupe umejaa chumvi uso wao. Kwa sababu ya nini? Wamekosa miundo msingi. Leo wamefanywa, wamekuwa beggars, wanaomba. Wana ardhi, kuna Bamba Kofi ukienda, kuna ardhi nzuri, kuna wanyama, kuko fertile. Kwa nini mpaka leo wafanywe beggars? Wawe wao wanatafuta sadaka mpaka misaada yende ndio wale. Kwa sababu nini? Insecurity of their land. Majeshi kila pahali yamewekwa. Baada ya kwamba hayo majeshi yako pale kila pahali, wamewapokonya ardhi zao na wao wamewafunga, wamekuwa hawawezi kufanya biashara yoyote. So imewaletea poverty of high level, wamekuwa beggars, wanaomba, wanangojea sadaka ndio wale imewafanya wavivu, imewafanya hawawezi kuweka uamuzi kwa sababu ya ujua umaskini, hawana uamuzi wa mambo yao yoyote. Umenifahamu eh? Kwa hivyo uwakilishi wetu ni muhimu sana, na serikali imetuneglect. Na utaona kwenda Pokot, ukienda Lamu, ukienda hizi marginalized areas zote hazina barabara nzuri, hazina taa, hazina maji mpaka leo, mpaka independence, lakini mpaka leo sisi hatuna maji sawa sawa, kwa sababu government wenyewe imenineglect. Na sasa sisi kama minority, kama tutakuwa hatuwezi kuamka na tukajiunga kama umoja, kuempower family zetu, kuempower minorities wenzetu, ili tuvuke katika kiegezo hiko, basi tutakuwa tuko kwenye hasara. Naam.
Asante sana Mama Esha, nimekufahamu kwamba matatizo yote haya ya elimu, ya ardhi, ya uchumi, ya usalama na kadhalika yamezungukwa na tatizo la uwakilishi. Kama nimekufahamu sawasawa, kwamba matatizo yote yamesababishwa na uwakilishi.
Kabisa. Sawa sawa.
Hawa watu wamekosa uwakilishi ndo wakawa huhangaika mpaka leo. Sasa swali la mwisho kabla sijapeana nafasi kwa walioshiriki kuuliza maswali yao, labda utufahamishe mambo mawili. Jambo la kwanza, hizi jamii ndogo ndogo ni vipi zitaweza kujitoa katika tatizo hili la kukosa uwakilishi? Labda utupe suluhisho moja ama mbili ama tatu, kisha taswira yako wewe kama mwanaharakati na kama mwanasiasa, wewe waona binafsi kwamba je, yawezekana hizi jamii ndogo ndogo kuwa na uwakilishi au haiwezekani? Lakini swali la kwanza utueleze katika huu uwakilishi huu suluhisho haswa liko wapi?
Kwanza tunataka tuseme kitu kimoja ambacho ni muhimu kwamba umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu na umoja ni nguvu kabisa. Na wanasema if you want to go quickly, go alone. But if you want to go far, go together, ama sivyo?
Ndio, ndio.
Kwa hivyo sisi kama jamii ndogo lazima tu form alliance, lazima tuungane. Hizi jamii ndogo lazima tuungane, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi. Hauwezi kusema wewe peke yako Mbajuni basi wewe utakomboa ama utaweza kuziondosha hizi. Ni lazima tuweze kuja pamoja na tuungane, hizi jamii ndogo tuziunganishe kabisa kabisa, kama mfano Mpokomo, Mijikenda, Muorma, Mboni, hawa watu wote waketi pamoja. Wakiketi pamoja, wakisikizana, wataweza kukomboa hizi viti vyao kwa mara moja. Unanifahamu? Wakati tulipokwenda kwa national, manake ni Ruto peke yake ndio aliweza kutambua, President Ruto ndio aliweza kutambua jamii minority, ni yeye peke yake, na akahakikisha kuna National Day ya minority. Nafikiri huu utakuwa ni mwaka wa tatu ama wa nne. Sisi Lamu tulikwenda mwaka jana, mwaka juzi na mwaka jana na mwaka huu Mungu akipenda, kuna National Day ya minority, na ndio utaona kwamba watu wote wanakuja. Na jambo moja lilikuwa linazungumzwa na linatiliwa maanani ni namna gani ambao hata hii katiba inaweza kubadilishwa, kudai marekebisho ya katiba ili kusudi uende kwenye referendum, ili kusudi hizi minority areas viti vao viweze kuwa reserved. Mfano kama Boni, sijui wao ni kikatiba wala nini, lakini unaona Boni hakuendi kabila mtu mwingine kusimama, sijui ni vile ni hardship area ni, na ni kura zao ni kidogo tu, kura 800 Basuba ward wewe ushakuwa MCA, ushanifahamu? Kwa hivyo ikiwa sisi kitu cha kwanza tutakuja kuwa tuta recognize sisi wenyewe kwamba sisi ni lazima tuje pamoja kama jamii za kiminority na tushikane na tuwe na nguvu, basi umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Na kama tunataka kutembea kufika mbali, ni tutembee tukiwa pamoja, lakini ikiwa tutatembea, wanasema I am because we are, I am because you are. Ikiwa wewe uko na mimi niko, lakini ikiwa wewe uko kivyako, yule uko kivake, yule uko kivyake, hatuwezi, hatuwezi. Tutaendelea kwamba sisi si minority ndani ya Lamu. We are not minority in Lamu County, we are the majority in Lamu County. Lakini hii namba yetu haikutufaidisha kwamba sisi ni majority ndani ya Lamu County na still we are losing our political power. So ikiwa sisi tutakuja pamoja na tutashikana na tutaweka vichwa vyetu chini na kwamba hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, hata si amri ya Mwenyezi Mungu imetuambia watasimu billahi jamia wala tafaraqu, msitafarukiane nyinyi. Sisi ni Waislamu, sisi ni watu wa moja. Kwa nini tukose tuwe hatuwezi kushikana? Kitu gani tutajifanya sisi hatuwezi kuketi chini tuwe tushikana? Mimi ni mmoja, baada ya kushindwa 2022 niliona kwamba lazima mimi niwe ni mfano mmoja ambao mimi nika sacrifice political career yangu, nikaketi chini kama women rep, nikasema mimi 2027 Mungu akiniweka hai na uzima sisimami na nitasupport nihakikishe minority chairs, Mungu akipenda tumezirudisha. Kwa hivyo sisi na uongozi yoyote na mtu yoyote ambaye ataka uongozi, kitu muhimu ni kufikiria jamii yake, kufikiria kwamba na kizazi na kizazi kinachokuja, ikiwa hatutotea akili, basi kizazi kitatulaumu. Kwa hivyo yawezekana na yawezekana sana ikiwa tutaketi chini na kuheshimiana na kupanga strategy plan, viti tunaweza kuchukua kwa umoja wetu. Na
Asante sana. Labda swali tumalizie kwa lile swali langu la pili la mwisho, taswira yako ni ipi? Yani wewe maono yako ya baadaye waonaje? Je, huu umoja wawezekana ama haiwezekani? Na kama wawezekana, basi utachukua muda gani mpaka uwe umoja uwezekane?
Umoja wawezekana na wawezekana sana, na mimi nasema hata hii nyinyi kuanzisha hii Zoom ni dalili moja ya kwamba umoja umeanza kuingia ndani ya nyoyo za watu. Umoja wawezekana, na hii mbegu ilipandwa na hii mbegu imeanza kutoa maua.
Sasa hivi kila upitapo, ukipita barazani watu wazungumza juu ya umoja, ukipita ukaenda maharusini, hata kama ni swali wanakuuliza, je, kweli tutaweza? Ilikuwa hatuulizi, lakini leo tumekuwa mtu anaweza kukuuliza, jamani, ketini chini, tutapoteza. Kwa hivyo imegusa nyoyo za watu na tayari nia ziko, kila mtu ana nia ya kuona hili jambo litafaulu. Ndio ukaona kuna mambo ya BCE, kuna mambo ya Lamu Foundation, unaona mambo ya Zoom meeting hizo zilizoanzwa. Sisi wengine tulianzisha program katika redio every Wednesday ya kuelimisha on minority na haki zao na kujielewa na uraia bora na namna ya kuvoti. Zote hizi ni juhudi za kupigania 2027 iwe tutatoka kwenye yale makosa tuliyofanya 2022, tusiwe tena mwenye kuyarepeat tena, manake ilikuwa ni aibu na ni aibu kubwa sana ikiwa leo Lamu tumekosa sura zetu ndani ya bunge la kitaifa. Kwa hivyo yawezekana umoja, na umoja huu utakuja viongozi ambao wataondosha selfishness, wataondosha uchoyo, wataondosha nini hiyo, wawe na ari, wawe na ghera ya kutaka kukomboa hii Lamu na kuirudisha mikononi mwetu sisi wenyewe. Kwa hivyo hili jambo ni ndoto ambayo yawezekana, na si ndoto kwamba jambo hili haliwezekani, kwa sababu kura tunazo na viongozi tunao, ni maamuzi tu.
Asante sana Mama Aisha, asante sana kwa maelezo hayo yaliyo fasaha na ya kufahamika. Bila kupoteza wakati tuingie katika awamu yetu ya maswali kutoka kwa walioshiriki katika kipindi chetu cha leo. Kama una swali tafadhali inua mkono, wakati ni sasa, au uandike swali lako katika chat box. Huku tukisubiri Naam.
Dr. Bassan, Dr. Bassan, pole, mimi hizi zanitatiza mara nyingine, sioni mahala pa kuinua mikono hapa.
Naam. Haya, uliza Sheikh Abdallah.
Shukran. Mwanzo nataka kumshukuru sana dada yetu Esha Nizar. Kwa hakika naweza kusema ni katika kiongozi ambaye ame catch up haraka sana katika haya maendeleo na kujiintegrate ye mwenyewe na Lamu Affairs na politics. Dr. Bassan, niruhusu kidogo nifanye tu taalik kuliko suala, taniruhusu sijui, kabla ya watu wakianza kuinua mikono nisimamisha.
Karibu, karibu. Sasa Sheikh Abdallah, endelea.
Shukran. Tumshukuru na kujitolea kwake na kuwa tayari yeye mahali popote ambapo kuna utumishi wa umma wa yeye uko mbele na kutaka, na kwa hakika hatujamuona kwamba una tamaa yoyote ile kubwa, ikiwemo uongozi, kwamba amesimama mara moja na amejaribu na saa hii aendelea kutumikia umma kwa moyo wake wote na kila pale ambapo aweza. Kitu cha kufurahisha ni kwamba naona ametransverse, yani ameenda kote hii county, jumla ya kwamba yeye amekuja, tunaweza kusema amekuja kuchelewa kama miaka 12 iliyopita ndio kuja full ule kwa uongozi, japokuwa yeye ni full mtu wa Lamu na kila kitu na tabia za Kilamu, mwendo wa Kilamu, kila kitu, alhamdulillah. Kitu kimoja muhimu huwa nataka kuzungumza kuhusu Waboni na makabila mengine madogo ni kwamba the main problem ya Waboni si umaskini ama umbali kuliko mindset. Kwa hivyo sisi ni lazima mwanzo tuwabadilishe ile fikra yao ya kimaisha, na hii ndio juhudi ngumu sana kwa hili kabila. Fikra yao ya kimaisha bado wako katika stage ya hunter gathering, ile ya kwenda mwituni kuchukua matunda ya mwitu ambayo hayamezwi na mtu, kuchukua vitu vya mwitu kama asali waje wale, ambapo Ubavuni mwao kama alivyosema Madam Esha ni kwamba kuna very fertile land, kuna mito, kuna miti, lakini hawajabadilishwa ile akili kwamba waweza hizi resources ambazo ziko around them ndio zitawafaidisha, kwa sababu lao wange involve wao wenyewe kwenye agriculture wangalikuweko mbele, lao wange involve properly katika harvesting the forest properly wangefaidika. Saa hii Waboni watumiwa tu na wale wenye kwenye kukata mbao na miti, kwenda tu kuteremsha magogo na vitu vingine. Wakipata tu pesa kidogo, wakaa nyumbani wangojea hizo sadaka. Kwa hivyo hiyo mentality ya kwamba sisi ni maskini, lazima mkono wetu weko chini, ndio juhudi kubwa ambayo yafaa yafanywe na community leaders, viongozi wa siasa, viongozi wa dini, hususan sisi viongozi wa dini, yataka tukuvamie zaidi kule, tueneze dini na fikra ya Kiislamu ya kisawasawa, fikra ya kufanya kazi, fikra ya kujitegemea, fikra ya kwamba alyadul ulya khairun min alyadi sufla. Hizi ni fikra ambazo ni muhimu sana kwa hii kabila kuchanuka. Hawana umaskini. Nikisema hawana umaskini, wana umaskini wa cash, lakini maskini ya resources, mahali pazuri hawana, japokuwa mambo ya security iliwalemea, imewalemea na mpaka leo, lakini juhudi zaweza tukapatikana, na pia wabadilishe lifestyle. Hivi sasa nikwambiavyo ni kwamba wajua kuna mabaharia wengi na manahudha saini wa Kikuyu ambao si kazi zao, hakuna kwao mambo ya mashua, lakini wamekuja wakaadapt wakaintegrate na sahii wanaendelea. Kwa hivyo na wao Waboni ndia kuwasaidia mwanzo, tuwache ku look down on them, kwa sababu mfano wowote wa duni ama mfano wowote wa kutoendelea, mtu akimpigia mwenzake atako dhihaka akwambia nenda we Mboni, ama kwani mimi natoka Bonini. Kwa hivyo hiyo fikra pia yataka ibadilishwe kwa wao, kwa sababu wao wamejiweka ni marginalized, sisi maskini, sisi uonewa, sisi hivi. Kwa hivyo hiyo fikra ikiendelea kumea itaendelea. Kwa hivyo hizi serikali ikiwemo ya county, ikiwemo ya national, ni waende karibu kuwalazimisha mashamba waende wafundishe wakatie, lakini wasiwape permanent.
Amen, tosha tosha basi.
Haya, sawa. No, mimi nangoja mkono kuinua. Kama umeinua mkono sawa, shukran.
Shukran, Chair.
Naam, Ashili umeinua mkono, lakini siku nyingine samahani, tutakuruhusu mkatiza mtu mazungumzo yake, mpaka sisi wenyewe wenye kuongoza ndo nafasi ni yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Dr. Darus, ndugu Muna. Huyo chame nimefanya hivyo kwa sababu nimemzoea, ni mtoto wake, so kama ingekuwa mwingine singesubutu pia. Kwa hivyo nilijimakini, ndio kaona nimkatize.
Ah, sawa bwana.
Kwa hivyo kama nimekiuka sheria zenu poleni, lakini ile kujimakini kwangu ndo nimemkatiza, na umemwona mwenyewe amekubali hapo kwa hapo. Ingekuwa ni mwingine hapa angekuwa ngojea hivi ashakuwa mkali, lakini poleni kama nimekosea, pia naomba msamaha.
Haya, tumekusamehe bwana.
Kwa dadangu Esha Nizar, shukran sana kwa kujitolea kuja na kwa maelezo yako mazuri. Pili pia ningependa pia kutambua harakati zako, kujihusisha kwako na jamii. Sisi twaona na twapongeza, na Mungu akupe nguvu uendelee hivyo hivyo. Mimi nina maswali mawili.
Amin.
Dada Esha twajuana vizuri, kwa wale ambao hawajui, tulikuwa naye Dubai kule, tukarudi tukawa pamoja Mewa Hospital.
Naam. Sana.
Kwa hivyo maswali yangu mawili. La kwanza, nakumbuka tukiwa Mewa Hospital after 2017 election, uliniambia mimi hii itakuwa ni mara ya mwisho kusimama kwenye
Naam. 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 Naam.
Hizi ama kujiingiza kwenye siasa. Nimesoma masomo mingi, lakini sasa sitaki tena.
Kweli.
Na swali langu, kama ulifuatilia ile wakati wa Mheshimiwa Hassan Albeti, niliuliza ni kwa jumuiya yani, lakini vile wewe huko ndo nakuuliza wewe, na mfano nikitumia hapo kwako kutumia wewe, kuna ndugu zetu pia walisimamia ubunge ambao leo swali pia lahusisha hapo hapo, huwa anasema kama wewe uliniambia wewe mwenyewe personal kwa mimi sitaki tena kusimamia, lakini tulipofika 2022 naona ukarudi kwenye mbio za kutafuta kile kiti. Swali langu ni ambao hiyo women rep ama MPs ambao tumeshuhudia ama senators, umefahamu kitu gani kinawasukuma nyinyi wanasiasa? Maana sisi si wanasiasa, nyinyi wanasiasa, baada ya kura unasema mimi sitaki tena, umefahamu? Lakini ikifika mwisho mwisho mwaja mwaingia, na mkiingia huenda kukaja maafa ambayo yale ambayo jamii yanaona kutokana na hisi.
Naam.
So nataka kujua tu ni kitu gani nyinyi wanasiasa wa wasukuma mpaka mukaingia. Not personal, narejelea tena mara ya tatu nafikiri. Si yani natumia tu vile wewe, mimi na wewe najua tulizungumza, wale wengine hatujazungumza nao, wale upande wa MP. So hiyo ndo nimetumia. So hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, kuna uvumi ndani ya kaunti yetu kuhusu
Naam.
mambo ya impeachment ya gavana na nini. Wewe wazo lako unaonaje, lastahili alistahili? Shukran.
Sasa nijibu ama unachukua lingine?
Hakuna leno mkono kwa sasa, kwa hivyo kama unaweza kujibu hilo ni vizuri, ingawaje hilo swali la pili lilikuwa si maudhui yake leo, lakini wewe ni mtu mwelewa mambo, kwa hivyo
Shili, wewe Shili, umenisimamisha wewe, babaiko lako ni impeachment bwana.
sitakunyima nafasi ya kujibu, sitakujibu.
Sisi tuzungumza mazungumzo ya leo, wewe warukia impeachment.
Takabala.
Usitetemeke bwana, hakuna kitu, hakuna yambo.
Ah, kuna wasiwasi, tunataka tunataka kujua tu.
Usitetemeke bosi wangu, usitetemeke wewe, tulia, tumsikize Esha Nizar leo mambo ya
Jamani, tuomba tusiharibu kipindi kwa hisani zenu, tuomba tusiharibu kipindi.
Eh,
Kipindi kina ratiba, kina miongozo, kina taratibu zake. Kwa heshima kubwa na taadhima, tuwaomba tuendelee kuni na subra, inshallah itakuja maswali ya kila maudhui ambayo utaitaka. Kwa hivyo Mama Nizar, Mama Esha Nizar, mimi sitokunyima nafasi ya kulijibu swali la pili kama mwenyewe utataka kulijibu.
sawa
Naam.
sawa. Kitu cha kwanza Shili, asante. Na mimi kweli nilipofanya Mewa, nilikuwa Mewa na Shili, wakati Shili naye pia hajakuja, tunajuana sana kama alivyosema mwenyewe. Mimi binafsi sitazungumzia watu wengine. Kitu cha kwanza, mimi nilipokuambia sisimami 2017 nilikuwa nimeamua sisimami, na mimi wakati huo nakumbuka nilimwita Honorable Nana Mote, tukakaa Blue Room, nikamuuliza kweli wataka kusimama hiki kiti? Akanambia yeye kweli nataka. Nikachukua nafasi ya kumchukua na kumpeleka mpaka kwa chama chetu nikamuonesha na nikamwambia mimi sitasimama, huyu atasimama badili yangu mimi. Alafu kipindi cha mwisho katika watu katika list ambao walikuwa last to resign, kwa sababu Honorable Nana Mote alikuwa wakati huo ni yuko kwenye hii ni treasurer, deputy treasurer wa Dockers Union wa Port. So akawa ameenda kwa election na ameibuka amepata ile treasurer seat ninio. Sasa tukakutana kwenye mentorship ya leadership ambayo ilikuwa Travelers. Tulipokaa kikao, akaniambia nimechoka sana, kama siasa ni hivi, mimi hii tu imenichokesha. Nikamwambia je, Utarudi tena kuendelea na political ya kuingia women rep? Akanambia niko 50-50. Sasa aliponambia niko 50-50, hiyo ndo ilinifanya, maana katika watu walio resign the last minute ni watu wawili Kenya, moja akiwa ni Nana. Kwa hivyo hiyo ndo ilinifanya mimi nirudi, kwa sababu katika pati yangu niliona kutakuwa hakuna mtu na kulikuwa so far hakuna mtu, ndio maana nikafanya mimi nirudi. Lakini niliposimama tena 2017, 2022 nimesimama, chair, mimi nimesimama mara mbili, nimesimama 2017 na nimesimama 2022. Kwa hivyo mimi nimekuwa kwa ballot mara mbili. 2022 niliposimama tena, 2023 mimi nilikuwa mtu wa kwanza kulikuwa na Lamu Foundation na tulifanya lunch Lamu Fort, na mimi nikajitolea wazi, nikasema mimi nitatembea na minority, na hata nikasema nitamback Nana ili arudi kwenye uongozi na mimi sitasimama. Na hiyo ninazungumza tena, nazungumza tena hapa kwa Zoom. 2027 inshallah I will not be in the ballot. Sijui Mungu akinipa nafasi 2032 huko, pengine nitakuja kupigania ugavana mimi wakati huo, lakini sasa hivi nitakuwa siko kwa ballot kabisa, Shili. Unaona, kwa watu wengine, kila mtu ana maoni. Kuna mtu yuwasimama ni biashara, Shili, kuna mtu yuwasimama ni biashara tu, afike wakati huo aende kwa donors wake wapate pengine milioni 10, atumie milioni 2, milioni 8 na maisha yake yaendelee. Kwa hivyo kuna wengine wanawekwa ni project, kuna wengine ni biashara na kuna wengine ni genuine. So sisi mpaka tuwe very careful na kuangalia nani ni nani, na hilo ndio ambalo naweza kukwambia. Kulingana na suala la gavana, mimi singependa kulijibu, naona sitaki kutoa maoni yoyote. Maoni yangu ni yangu mimi mwenyewe, niko nao kwenye kifua changu, lakini siko tayari kushare maoni hayo kwa Zoom. Asante.
Asante sana Mama Aisha, asante sana. Huku tukisubiri mikono mingine inuliwe, kuna jumbe mbili zimeingia hapa ama tatu hivi nne. Godana asema Waorma pia ni minority. Bila shaka Godana, labda Mama Aisha alipitikiwa kuwataja, lakini Waorma pia kulingana na alivyotufahamisha Mama Esha Nizar ni minority. Godana pia asema vizingiti, ametaja yani taja vizingiti ambavyo kulingana na maoni yake ni umaskini, culture, mindset, mind capture. Nafikiri zimetajwa zote hizo, infrastructural deficiencies brought by historical development imbalances. Bila shaka ndugu Godana, hayo ni kweli. Maamuna Bakar ameinua mkono. Karibu Maamuna.
Shukran Bwana Bahsan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Naam, Mama Aisha, umeongea kuhusu sana mambo ya marginalization, lakini since 2013 kumekuwa na hii devolution, na lengo kubwa la devolution ni hizi rasilimali ama miundo msingi katika mashinani. Alafu pia within devolution kuna issue ya equalization fund. So kulingana na wewe kama sehemu ya Boni sahihi, kama mpaka sasa I think it's around inaelekea 15 years since devolution. Je, county government itself pia imekuwa ikimarginalize hii area ama ni vipi? Kwa sababu kuna mwakilishi wao MCA kutoka specific ya hiyo Basuba ward, alafu pia hiyo CIDP inatengenezwa ikifocus development ya hiyo area. Je, kulingana na wewe hii county government pia imefuata ile yale mambo ya zamani kumarginalize hii area tangu hii devolution ianze? Shukran.
Naam.
Asante Abubakar Mamun. Kusema la kweli, mimi hapo nitasema as a county government pia ime marginalize the area. This is what I'm going to say, kwa sababu mimi ni pahali naenda, si kwamba kitu naambiwa. Nimeenda several times that area, na hatuwezi kusema kwamba ni kijiji ambacho kiko hivi ndani ya Lamu. Ni kijiji ambacho yani ukienda utasikitika kama Chair alivyosema, elimu ya dini iko chini, elimu ya kawaida iko chini. Unaona watoto hata uniform hawavai. Yani utasikitika tu ujiulize, hiki ni kijiji kimoja ambacho kiko yani ni ward moja ya Lamu ambayo kweli wanaishi binadamu, hawa ni binadamu, pahali ambapo mpaka leo hatuwezi ku access choo, eh?
Mimi nilienda mara kwanza, nililala kwenye boti Ramadhani, nililala kwenye boti kabisa, kwa sababu hujui pa kulala. Ukiangalia hygienic condition ni mbaya. Sasa unauliza hii county iko wapi? Where is the county? Mbona hawafiki? Mbona hakufanyiwi nini hiyo sensitization ya ile place? Mbona hakufanyiwi mobilization ya pale pahali? Mbona hakuelimishwi? Mbona hakubadilishwi? Maanake the only people nawaona wakienda ni Red Cross ambao wanafanya livelihood. Mimi nilipokwenda Ramadhani nilikuta wamepanda passion nzuri sana. Haya, nikakuta, lakini sasa kama unavyosikia hakuna. Yani wewe utoke hapa na boti mpaka ufike Kiangwe, utoke Kiangwe na Honda mpaka ufike Basuba, barabara hakuna, ni mitu. Waona wanyama mwitu, waona mahonda peke yake, ufike hapo, utoke hapo ufike kama ni Mangai, kote huko. Kwa hivyo where is the county government? Kwa hivyo marginalization imeanza kwamba sisi wenyewe hatuna representative wale wa national level, kwa sababu hao viongozi tunataka tuwachague wa county level na tuwachukue pia wa national level, kwa sababu kwa county level tunao viongozi wetu. What are they doing to the minority people? Mbona zile minority zimezidi kuwa minorities? Kwa hivyo Abdulkadir Mamun, ndugu yangu, ni even the county has neglected the minority areas, zimekuwa neglected kabisa. Pengine watasema hizo barabara si kazi yao, sizijui hizo barabara ni barabara za national ama ni barabara nini. Na MCA peke yake without the team yote kuungana kumsaidia, sidhani kama anaweza kubadilisha the whole area. Atajaribu kwa lile analoliweza, lakini mengine yatakuwa yenye kumshinda. Lakini kama nakwambia, maninio Basuba is not poor, lakini imekuwa maskini kwa sababu ya circumstances ambazo they are facing.
Asante sana Mama Aisha. Mikono mitatu imeinuliwa. Wa kwanza aliinua ni Faisal Miji, kisha Abduskanda, kisha Dada Raya. Faisal Miji, tafadhali.
Salamu alaikum. Mimi ningependa kumpongeza dadangu Esha Nizar kwa ukakamavu, ufasaha na kuweza kuja kwenye ukumbi na kutuelezea. Pia napenda kumpongeza kwamba katika dada zetu ambao wamesimama kidete kujaribu kutupatia quality leadership. Na uongozi si lazima upate kiti, uongozi unaweza kuwa kiongozi hata kama uko ofisini. Swali langu ni na maswali mawili. La kwanza, yeye kama binti yetu ambao amekuwa katika mstari wa uongozi, ni kitu gani kinachangia kaunti ya Lamu? Kwa miaka yote tumeenda tukipiga kura, lakini kwa bahati mbaya tunaangukia viongozi ambao sio wale tunastahili. Tunapiga kura tukiwa na matumaini, tukimaliza kupiga kura baada ya miezi kidogo tumerudi tukilaumiana, tunarudia shida zile zile, is like tunarudia tukirudia. Sasa wewe niona ni sababu gani, ni ziegezo gani ama ni changamoto gani zinatufanya sisi community ya watu wa Lamu tushindwa ku identify good leaders na kuwapatia majukumu, tunaenda tukienda pikipiki. La pili ni kwamba wewe kama binti yetu umekuwa kwenye siasa kwa kipindi karibu miaka 10 na changamoto ambao umeziona katika siasa yetu na mitihani iliyopambana nayo, na mwisho ukatoa maamuzi kwamba ukasimama kidete hadharani ukasema mimi na step aside kwa kumwachilia dada yetu Nana Mote kwa sababu ya jamii. Ni kitu gani kilikupa msukumo ukaweza kwamba mimi nita sacrifice hadharani peupe, na mwanasiasa si rahisi kutoa maamuzi hayo, najua kuna watu wengi wamekulaumu. Ni msukumo gani ulikupatia wa kuweza kutoa maamuzi hayo hadharani na ukasimama nayo? Asante sana.
Asante sana ndugu yangu Pesa. Kitu cha kwanza sisi kutafuta viongozi ama kupata good leadership ni kwanza mwanzo lazima tuelimishe jamii yetu. Jamii yetu inahitaji mafunzo ya hali ya juu. Nitakupa mfano, wale viongozi haswa ambao wanastahiki kuongoza county mara nyingi hatuwategui, na kwa sababu tunatumia vigezo ambazo sio sawa. Sisi tutumia vigezo kimoja ambacho ni muhimu sana ni pesa, na ndio maana mtu akitaka kusimama, kitu cha kwanza utamuuliza, je, unazo pesa? Kweli pesa ni muhimu kwa sababu ya logistic, na pia pesa siyo Ambayo ni determiner ya kukujulisha kwamba huyu ni kiongozi. Lakini sisi tutaona tunatukua kama determinant factor yetu ya kuchagua kiongozi mwanzo ni pesa, ambao pesa sio determiner, kwa sababu mtu anaweza kwenda akachukua loan ama akapewa na dona ama akapewa na mtu fulani kwa malengo fulani, nitakupa, nenda akachukua hiko kiti. Lakini je, baada ya kuchukua hiki kiti malengo yake ilikuwa ni to serve the community, ama yeye malengo yake ni kuchukua ile power ama leadership? Baadaye ndo hatumuoni. Ndo utaona watu wetu, mtu utakuwa naye siku zote unamjua, pengine wamjua Esha Nizar ni nani, nimekuwa na wewe, nimekusaidia, nimekufanyia kila kitu, unamjua Dada Raya ni nani, unamjua Chea ni nani, unamjua Faisal Miji ni nani, lakini kwa ikifika time ya uongozi unauliza, ah, hafai, anazo senti atanipa. Kwa hivyo ile decision ambayo tunachukua kutegua viongozi it's a wrong decision, kwa sababu tunaangalia pesa, hatumwangalii mtu quality yake ya uongozi, hatuangalii. Sisi tunaangalia, je, huyu mtu anacho, lakini hatuangalii huyu, je, huyu anazo leader quality, quality of a leader anazo? Je, huyu apenda jamii yake kweli? Je, huyu aweza? Ikiwa yeye kwa umaskini wake ametufanyia, je, tukimpa uongozi, je, anayo elimu? Ama tutakukua mtu tu ana pesa tumpeleke bunge lakini hawezi kutetea, ama tumweke kwa governorship lakini hana maarifa, hana hikma, ama tumweke kwa senator, ama tumweke kwa women rep, ama tumweke MCA, hajui kuiendesha jimbo lako, hajui. Kwa hivyo sisi zile viegezo tunatumia kutegua viongozi wetu, tunategua viegezo ambazo hazifai, na ndio unaona mtu amepiga kura leo, kesho iwalia, wiki ile ile hafai, wiki ile ile kumepigwa kura mitandaoni, mtu apingwa, kwa sababu tumepiga kura, hatukupiga kwa malengo, hatujui twapiga kura kwa nini, hatujui kwa nini twavoti. Ndio maana unaambiwa nipe listi yako watu 20, nipe listi yako watu 100, nipe listi yako watu 200. Mtu amepewa, nenda kapige kura, kampige Esha, kampige nani, lakini hajui anakupigia, hajui kwamba kile kipande chake kimoja cha siku moja ndio kitambadilisha maisha yake ya miaka 5, kile kipande kimoja, kwa sababu if you take wrong leaders, yani uongozi ndiyo maendeleo. Bila good leaders hakuna maendeleo. Leo wataka hospitali nzuri, lazima uwe na kiongozi mzuri. Leo wataka barabara nzuri, lazima uwe na kiongozi mzuri. Leo wataka area yako iwe safi, lazima uwe na kiongozi. Kwa hivyo hakuna njia utautenganisha uongozi na nini na siasa. Kwa hivyo kutegua viongozi, lazima tuwe tuko tayari sisi sote kuhutubu na kutegua viongozi na kwa ikhlas. Ikiwa tutaweza kufanya hivyo, basi sisi tutaweza kwamba kutegua viongozi bila kuwa na nini. Alafu umeniuliza msukumo gani? Mimi msukumo mmoja nilikuwa baada ya kupiga kura 2022, nakumbuka watu walianza kulaumu, unaona, kwa sababu ukimwangalia Honorable Marubu alipata 16,000 votes, alafu Nana akapata 13,000 votes, alafu Amina Kale alipata 6,800 votes, alafu mimi nikapata almost 2800 votes, alafu kulikuwa na no, Mariam alipata 6000, Amina Kale alipata 10, Mariam akapata 6800, alafu mimi nikapata 2800. Alafu sasa ukizitanganya hizo ni kura 31,000 against 16,000 votes. So that was really painful. Unaona, very painful kwa sababu yeye ameshinda as minority. Sisi votes zetu we are the majority with 31,000 votes, lakini tukapoteza kile kiti. Kwa hivyo nikasema mimi ni lazima nikubali, ni mimi niwe ni mtu wa kwanza. Watu husema nani atamfunga paka kengele. Kwa hivyo mimi nikakubali, nikasema let me niwe ni mfano na this is my legacy, kwamba mimi I step down being kwamba napenda siasa, ni mwana siasa, lakini I will step down for the sake of my community, kwamba kesho na mimi niwe proud, nione hii jamii yangu imeweza kuachieve tena, nimwone kesho sisi wenyewe na tushindane, ikiwa Nana hataweza tutamtia mwingine, ikiwa fulani hawezi tutamtia mwingine, lakini we should come together na tuweze kukomboa hivi vitu vyetu. Asante.
Raya, Asante sana Mama Esha, samahani Mama Esha Nizar, asante sana. Abduskanda.
Si mimi kwanza, amani Abduskand.
Ah, Abduskanda, samahani.
Haya, tangulia Mama Raya.
Okay. Ah, endelea baba, endelea. Endelea, sina neno. Tafadhali.
Haya, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam.
Hakika sina maswali. Kwanza swali moja ni kutia taaliki tu kwa haya yaliyozungumzwa, maanake nilotaka kuzungumza ni kama ndugu yangu Faisal Miji amezungumza, ni kumpongeza tu Sister Aisha kwa ule msimamo wake aliotukua, na ni matumaini yangu na nafikiri ya wengi kwamba na wengine watafuata kigezo chake katika kupata mgombea mmoja mmoja katika kila nyadhifa ambazo tutazipigania ili turudishe viti katika kwa watu wetu. Swali la pili ni kwako wewe, si swali Sheikh Doktor, ni kuona kwamba kuna matatizo ya shida shule hapa katika huu mtandao, namna kutumia hii yaitwaje hii
Zoom.
Zoom.
Naam.
Mimi nimenipata na yeye umemsikia Sheikh Abdallah huyu chairman amenena kwamba yeye hupata taabu. Sasa nilikuwa nataka pengine tufanye short nini, tuseme kama ukitaka kuinua mkono unaenda mahali chini pale kwenye message kuna reaction, ukipiga reaction utatoka mkono, ukigusa ndo utakuwa umetoka mkono.
Naam. Ndio. Sasa. Sasa.
Na ikiwa wataka ku unmute ile picha yako unaitap mara moja inatoka unmute. Sasa pale waweza kumute. Sasa mimi nafikiri kama kuna lingine pengine uongezee daktari, kwa sababu naona wengi shida shule na hizi teknolojia za kisasa inshallah.
Asante sana mwalimu.
Otherwise nimefurahi na natakia kila la kheri inshallah.
Asante sana mwalimu. Shukran, shukran. Inshallah tutajaribu wiki ijayo tu kabla ya kuanza kipindi tufahamishane haya mambo kwa ufupi sana ili tupate kuyafahamu. Na pia tuna mipango inshallah, ilikuwa tuanze wiki iliyopita, lakini kwa sababu hii au sababu ile nyingine haikuwezekana, na wiki hii haikuwezekana, lakini tutaweza inshallah kuzirusha hizi I mean hichi kipindi kukirusha moja kwa moja kupitia YouTube, kupitia Facebook na Prime Video app. Kwa hiyo hata baadaye TikTok inshallah tukiweza.
Inshallah.
Kwa hivyo ni subra tu, pia sisi ni wanagendi katika kufanya mambo haya, lakini polepole tutaweza insha Allah. Raya, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nyote.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam.
Dadangu Aisha, vipi hali yako tena?
Alhamdulillah. Vipi na wewe?
Alhamdulillah. Sasa kwanza mimi napongeza moderators wa hichi kipindi, kisha nakupongeza sana wewe ndugu yetu kwa kutenga wakati wako, kwa sababu weekend mtu ungekuwa una mambo kadha wa kadha waweza kufanya, lakini ukatenga wakati wako kuja kuzungumza na sisi sote ambao tumejoin hapa, kwa sababu kwenye magrupu kuna watu zaidi ya 400, lakini hapa naona tuko 20.
Kweli.
Kwa hivyo pia na sisi yani tumejitolea kuata mambo yote kuja kusikiza hichi kipindi. Mi nina maswali kadhaa, kisha nina na maelezo nitaka unipe dadangu Esha.
Naam.
Moja ni kwanza, maelezo ni masuala haya ya uwiano, yani kuwa watu kuwa pamoja kama sisi wanawake, yani hatuna chombo chetu pia.
Naam.
Mi naona yani ni kama hatutakuwa na concrete voice ya kuzungumza, yani kila mtu azungumza kivyake, na mara nyingi sisi hukosea, yani miungano tunayoileta twaileta kisiasa. Hili ni gurupu la candidate A, hili ni gurupu la candidate B, hili ni gurupu, yani yataka tuje sote kama Women League ile kwenye vyama iko hizi, lakini sasa mi nasema Lamu County hii ndio Women League ambayo iko, kwa sababu nilikuwa nafikiria dada Esha, kama haya matatizo ambayo yametokea hivi sasa ya mambo ya impeachment ya Gavana Issa Abdalla Timamy, ingekuwa iko Women League, si Timamy League, Women League wa Lamu ambao wanaweza kutoa sauti moja kuzungumza na ma MCA ama na watu wengine wote ambao wameleta mtafaruku huu, tukazungumza kama mama.
Naam. Naam.
Wajua sauti ya mama huwa ikineutralize dadangu Esha, lakini sisi tunapokosea utakuta sasa hivi kuna mama Lamu ambaye hakumsapoti Timamy, Kwa hivyo yeye ataona yani, kwa nini aingilie kuyatatua mambo haya?
Kweli.
Kuna na ambao tulimsapoti pengine hivi sasa hatumsapoti. Kwa hivyo tuwaona yani hii itakuwa shida yake. Sasa wale ambao wamemsapoti wambakia peke yake, yani is it possible ama wewe waonaje kutengenezwe Women League ya Lamu, yani wanawake wa Lamu, kisha mambo kama haya siasa, elimu, nini tuweza kuingilia kwa pamoja. That is one. Two, ni maswali kuhusu nominations. Mi najua bunge hili kuna wabunge wawili wanawake wamekufa, mmoja ni Mheshimiwa Zahra na yule mwingine namsahau jina lake, lakini alikuwa kwenye kiti cha mwakilishi wa walemavu. Sijui yani wewe umeyafuatilia vipi, kwa sababu hizi nafasi zafaa zirudi tena kwa wanawake au kichama ni vipi? Kwa sababu nyinyi ndio waelewa mambo ya chama. La mwisho ni kuhusu nominations hizi, dada Esha, nataka yani utueleze kidogo tu hizi nominations watu wapatapataje, kwa sababu hata mimi wakati mwingine nimejaribu yani kuapply nomination lakini sikupata, pengine sikujua ama sikutetewa ama nilitolewa, I don't know, but pia tuelezane mipango kama hii, kwa sababu chama si kimoja, kuna opportunities ya vyama vingi. Kwa hivyo masuala ya nominations. Ya mwisho ni kukupa kongole kwa ujasiri wako wa kuwa karibu na jamii, kwa sababu wewe umejitolea kusimama mara mbili, kisha umekuja kukaa mashinani. Mara nyingi utakuta wanawake huwa hawako wenyewe, wakwambia huwa twatafuta pesa, lakini hivi sasa shida ikikukumba mtu atakutafuta pale Bush Garden akupate, ama apande juu Chamber of Commerce, ama aje kwetu Lamu Women. Watu ambao watafuta siasa, watafuta kazi hawako, pigiwa masimu wakaja wakafanya ma interview wakaingia. Kwa hivyo mi nakupa kongole ndugu yangu ya kuwa ni mmoja katika watu ambayo uko hapa hapa. Asante sana.
Naam, Daraya, asante sana kwa maelezo yako na nafurahi maanake masuala yako ni masuala very sensitive na ya kuelimisha. Tukizungumzia Women League. Women League kwanza ni kitu muhimu sana. Tuseme mfano kama chama kama ODM tuseme sisi, mimi sasa hivi position yangu ni County Women League na marehemu Mama Zahra alikuwa National Women League, na Women League ya ODM iko na president wake pia ambaye ni Senator Beth Syengo. Yeye ni president ambaye huteguliwa na ana cover 47 counties za hizi Women League. Na sisi twaweza yani hata kuwe na fikra yani tofauti zetu za kifikra ama za kivyama za kinini, lakini naona we can take that initiative, Raya, kwamba hili ni shirika la Lamu Women, Lamu Youth nini Women Alliance na tuseme shirika la Hajatul Kubra na yale mashirika ya wanawake tunaweza kujiorganize sisi wenyewe, na wewe ukatusponsor one day, tukaja sisi sote pamoja tukaelezana na tukanini, coming from different organization, coming from different parties, lakini tukaja pamoja na tukaform Lamu Women League ambayo hiyo haina party, is partyless, ambao sisi Women League sisi itakuwa kazi yetu ni kuangalia na kuangalia jamii kama kioo cha jamii, kama mama. Na sisi sasa kutakuwa you are not biased, kwa sababu we huzungumzii party yako, huzungumzii chama chako, huzungumzii organization yako. We are talking of Lamu Women League ambao sisi tuweza kutoa sauti yetu kwenye maamuzi mbalimbali, maamuzi ya governor impeachment tunaweza kuja kwa sauti moja, maamuzi mengi, maamuzi ya watoto wetu, maamuzi ya jamii, maamuzi tunaweza kufanya. Kwa hivyo that is possible. I think it is high time. Nishakuwa mara nyingine nishawahi kusikia katika kipindi chako ukizungumza hivyo hivyo. Kwa hivyo tutafutane na tufanye hili jambo linawezekana na tuzilazishe na tuwe na Lamu Women League. We can do that inshallah, Mungu akipenda. Jambo lingine umenizungumzia juu ya nomination. Mama Zahra alikuwa nominated, manake nomination kuna categories. Kwa hivyo Mama Zahra alikuwa kwenye category ya nomination yake aliyopata, alipata ya women top, gender top ndio Mama Zahra alipata, Allah arhama. Kwa hivyo nomination kawaida, list ya nomination inapelekwa 60 days before election, 60 days before election. So after ile list ikipelekwa kule, Haitoki tena kwenye IEBC port mpaka 2027 ambapo party itapeleka another list of nomination. Kwa hivyo hii nomination ya Mama Zara kwamba imechelewa na hawa wawili si kwamba ni Lamu County, ni kwa sababu kulikuwa hakuna commissioners na kwa hivyo ilikuwa haiwezekani. Kuna almost sijui 28 ama ni 30 MCAs, kuna MCAs ambazo waliokufa, kuna by election, kuna hizi position zonge hazijakuwa filled, na the reason ni kwamba kulikuwa hakuna makomishna, lakini inshallah tusubiri tarehe 8, ikiwa kila kitu kitakuwa sawa, then hizo position zitarudi kwa jamii. Jambo lingine ni umeniuliza ni vipi nomination zinafanyika. Sasa mimi nitazungumzia kwa party yangu, sababu hizi party zingine sijui, lakini party yangu ilikuwa wewe to be in the list ya nomination. Tulikuwa mwanzo tuna consider wale active members ambao mtu amekuwa active in the party, na kama pengine si yeye, mfano kama mimi nimesimama women rep, mimi siwezi kuwa kwenye list ya nomination, lakini naweza pewa nafasi nikapeana nafasi mbili ama tatu. So katika ile nomination list nikaweka wale ambao mimi nafikiria wanafaa. So being kwamba wako kwenye party, being kwamba ni active members na namna hiyo. Lakini kama sasa hivi sheria zetu sisi za chama za ODM zimebadilika, nomination pia zitakuwa na shida sana, kwa sababu wewe kuwa nominated mpaka uwe umeparticipate kwenye election kutoka grassroots election, ward election, constituency election, ndio uingie kwenye county election. Kwa hivyo wewe jina lako liko kwenye zile elections zilizoendelea, ndio unaweza kuwa kwenye nominated list. Pia uwe life member ndio uweze kupewa nomination ya yani. Pia uwe wewe baada ya kwamba uko life member, kuna ma commissioners wamechaguliwa sasa kwa NEB, National Electoral Board, wameteguwa three commissioners in each county. Kwa hivyo wale mashinani commissioners ambao wenyewe ni siri, wale ndo watadetermine. Kwa hivyo wewe upeleke list, mtu wale commissioner awe amemwangalia huyu was not an active member, hana life member, hana nini, hataweza kuwa. Kwa hivyo nomination ni process ambayo inafaa kuwa wale active members, na kama wale watu kama ambao hawafai kuingia kwenye nomination wanaweza kupeana kusema kwamba mimi siko lakini mwanangu mweke, mimi siko lakini ndugu yangu mweke, mimi siko lakini kampena wangu mweke. Hivyo sana.
Asante sana Mama Esha Nizar kwa maelezo hayo. Wacha nisome jumbe. Kuna ujumbe hapo kutoka kwa Raya kwenda kwa Shili, nafikiri Shili mwenyewe ameusoma. Faisal Miji asema napenda kumpongeza Honorable Esha Nizar kwa consider community interest before her own. She is a real leader, not just a politician. Congratulations, sister. iPhone asema I also want to congratulate Esha Nizar. I personally admire huyu mama and the salient feature ni ya uchamungu na uzalendo. I got an opportunity to work with her and as community we are really required to have such type of personality in our cycle of leadership. God bless her. Huo ndo ulikuwa ujumbe wetu wa mwisho. Kama hakuna tena mikono, basi inaonekana kipindi kitakuwa kimefikia mwisho kupita hapa. Labda tumpe Mama Esha Nizar. Godana asema, Godana ametuma ujumbe asema uko na ari na uzalendo wa Lamu. Sawa sawa bwana Godana. Labda tumpe Mama Esha dakika zake za mwisho kwa kutufungia kwa kauli ya kufunga kipindi. Kauli yako ya mwisho Mama Esha Nizar.
Kauli yangu mimi ya mwisho ni kitu ambacho nataka kuzungumza ni kusema kitu kimoja. Julius Nyerere alitumia quote akasema, "Unity will not make us rich. It will not make us rich. It can make it difficult. Unity will not make us rich, but it can make it difficult for African and Africans people to be disregarded and humiliated." So sisi tukiwa na unity tuta increase effectiveness yetu na decision making ya maeneo yetu.
Kwa hivyo mimi ninaloliomba na nataka niombe jamii yangu, wachache walioingia kwenye hili grupu, kwamba uchache wetu wa kunisikiliza sio uchache wa kupeleka huu ujumbe. Naomba sana na nawashukuru mlioacha makazi zenu na mkaja hapa. Ya Sunday ni siku ya kupumzika, mkata wakati wenu. Namshukuru moderator, leo uko peke yako, tumemiss Madam Muna, Mwenyezi Mungu ampe afya yake.
Amin.
Inshallah awe tena hapa na Abdulkadir. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana na nasema kwa sauti moja, tushikane, tutimize haya malengo, tutimize hii dream tulionayo kama mbegu, kwamba sisi tunataka kukomboa jimbo letu, na umoja wetu na ari yetu na ghera zetu ndio zitatufanya sisi tukomboe Lamu, na hata kama kesho tutaondoka, lakini tutakuwa wenye kukumbukwa kwa mambo mazuri. Shukran, jazakallah khair.
Asante sana Mama Esha Nizar kwa kauli yako hiyo muhimu sana sana na ya msingi. Kwa niaba ya wenzangu dada Muna Abshir na Abdulkadir Mohamed, twatoa shukrani zetu za dhati na kwa niaba ya washiriki wote kukushukuru kwa kuchukua muda wako na juhudi yako kuungana na sisi leo katika kipindi hiki muhimu. Hakika tumesoma mengi na tumepata faida kuyajua mengi. Na twakushukuru kwa hilo na twamwomba Mola akubarikie katika mambo yako yote ya kheri uliyoyafanya, unayoyafanya na uliona nia ya kuyafanya. Nachukua fursa hii kutangaza rasmi kwamba wiki ijayo itakuwa ni wiki ya siasa na tutakuwa na dada yetu Nana Mote akitueleza malengo na ari yake ya kuwania kiti cha kinamama katika kaunti ya Lamu. Kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tuwashukuru wote waliohudhuria, walioshiriki kwa kuuliza maswali, walioshiriki kwa kutuma jumbe. Twathamini maneno yenu yote na twathamini maswala na michango yenu yote kwa pamoja. Ningependa mmoja wetu atufungie kipindi kwa dua kama ilivyo ada ya yetu katika vipindi vyetu vyote. Kwa hiyo mmoja katika washiriki tunakuomba ujitolee kututilia dua usiku wa leo.
Idaruse, moja nataka kukukumbusha,
Naam, naam,
ikisha kutiwa dua huwa kuna zile bonus twapawa kama dakika 10,
naam.
tuwatie pia leo kidogo.
Haya, sawa sawa, utazipata, utazipata.
Tafadhali.
Najua topic ya leo, najua topic ya leo. Haya, sawa, tufunge kwa dua, tufunge kwa dua tafadhali. Ah, hakuna jamaa. Naona Said Hassan Albeti huko hapo, Sheikh Abdallah huko.
Haya, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Naam, amin, amin,
Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin.
amin, Amin,
Ya wali alafia nas'aluka allahumma alafia afiyata ad-dini wad-dunya wal akhirah.
amin, Amin,
Ya man lahu ad-dunya wal akhirah irham man laysa lahu ad-dunya wal akhirah.
amin,
Ewe Mwenyezi Mungu, tupe baraka zako haswa katika mwiwe,
amin, amin, amin,
watu wawe na malengo mazuri ya kuikomboa Lamu, kwa maana kuikomboa.
amin, Amin,
Inshallah, walimu wa dini tushikane na viongozi tuwe na malengo mamoja, tusiwe kuatiana siasa ikatolewa msikitini ikabaki nde, ikawa misikiti hurudi kwa wakati tu fulani tu.
amin, amin,
Viongozi wa miji Mwenyezi Mungu waregeshe wale walikuwa na sauti ambao wakituambia lala lala, inuka inuka.
amin,
Tusiwe kwamba sisi twaongozwa na watu ambao si wazee wa mui. Inshallah, kwa hayo twaomba haya yote kupitia kwa utukufu wa Qur'ani, utukufu wake Mwenyezi Mungu na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Ahlul Bait na maswahaba waliowema na wacha Mungu waliotangulia.
amin, amin,
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.
Amin. Shukran Sheikh Hassan Albeiti. Kufikia hapo kutoka Lamu County kwa jumla.
Toka wito.
Kufikia hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu, kwa hivyo tumekifunga kipindi rasmi. Kwa hivyo sasa ni dakika zetu za bonus na wacha ni stop kurekodi. Yeah.